Huyu mwenye ametoka kuongea hapa ni Mluhya. Na amekuwa mwana bodaboda mpaka wakati ako kwa serikali.
Ongea Kiluhya.
Kama saa hii angekuwa ameingia kwa serikali tungeona mabadiliko. Lakini bado anang'ang'ana tu na bodaboda, anaamka saa 10 ya usiku anaenda kwa barabara. Sasa wewe ni mtu aina gani? Mimi saa hii kama Raila angekuwa ameingia mahali pale, mimi singekuwa hapa Nairobi Mimi ningekuwa ushago saa hii.
Kabisa.
Ningekuwa saa hii niko ushago. Ningekuwa kila mwezi naenda tu hapo na ATM na napata 6,000.
Kabisa.
Na Raila alikuja na formula mzuri ya kuerevusha Wakenya wajue jinsi watakavyo, kwa sababu alikuwa anataka apunguze wazee Nairobi. Na aliangalia akaona kwamba sasa saa hii ninapochukua wazee kila mwisho mwezi nampea 6,000 6,000, hao wazee watatoka Nairobi wataenda ushago. Lakini saa hii sasa kwa sababu ya ujeuri wenyu sisi tutang'ang'ana na vijana, nyinyi vijana ambao mlipigia Ruto kura. Huyu mmoja ambaye anatoka hapa, tutang'ang'ania hapa Nairobi. Ukienda kutafuta kazi, mimi niko pale tena. Ukienda kwa bodaboda, mimi niko pale tena. Sasa hakuna kupumua kwa sababu ya ujeuri wenu. Ngoja nisimalize mapema. Kwa mpole. Na mimi nashangaa sana. Kitu ya kwanza inafaa Raila Amolo Odinga aheshimiwe na Wajaluo. Sina haya kusema haya. Kwa sababu hawa ni watu ambao walishikiana ndio tukapata ukombozi Kenya hii. Mluhya hakukuwa mahali pale, Munandi hakuonekana, lakini alikuwa ni Mjaluo na Mkikuyu. Hao ndio walifight wakatoa uongozi kwa wakoloni. Ndio hii uhuru ambao tuko nao. So mimi nashangaa sana. Nashangaa sana wapendwa. Na nitaka niwaambie kwamba ukiangalia kwa hao watu wote Wajaluo na Wakikuyu, Wakikuyu wameweka ukabila mbele sana. Hata saa hii vile naongea hivi, hebu enda Ukikuyuni uende ufungue duka huko uone, nione kama utauza. Hizo vitu zitaibiwa zote, hata hutafanya biashara. Lakini hapa Kenya Wakikuyu wanaenda kila mahali kufanya biashara, kufanya biashara, kufanya biashara. Na saa hii sasa nashangaa sana wakati unafika mahali wanaanza kuchukia Mjaluo. Hiyo ni mbaya sana. Na hao ni watu ambao walishirikiana. Kwa hivyo mimi nataka niambie kwamba huyu mzee ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga na Wajaluo inafaa waheshimiwe wapendwa. Hawa ni watu ambao walikuwa wa kwanza kukomboa Kenya hii kutoka katika mikono ya koloni. Na nikimalizia nasema kwamba huyu Ruto tangu achaguliwe mimi sijaona kitu huyu mtu amefanya. Sijaona hata nikiambia wale ambao wanaongea, ukiwaambia ukiuliza kwamba hii mwaka mmoja ambao tutamaliza pale amefanya nini? Hakuna kitu mtu atakwambia. Na hata nikiangalia hakuna. Kwanza madeni ndiyo ameongeza zaidi. Hii madeni anapeleka wapi? Huyu mtu kila siku anatembea anatembea hapa na pale mpaka sasa tumemjua kwamba ni mfanyabiashara. Yaani anatafuta pesa. Na nataka niambie kwamba huenda labda wanapotembea hapa na pale, labda pengine kuna kampuni anafungua kule, kuna vitu anaegeza kule, na mimi mnasema kwamba ati anaenda kutafuta, anaenda kuwatafutia vitu kule mahali anaenda. Nyinyi ni Wakenya ambao mmepitwa na wakati. Na mimi nataka niwaambie kwamba wale ambao wanasupport Ruto, hawa watu ni kama waendazimu. Na mimi nasema kwamba waendazimu hii Kenya hawajaisha na bado wako na wajinga.
Mwenye amepiga trouser check hapa akiongea.
Unajua inafaa tufika mahali ambapo tuseme ukweli. Tusimame na ukweli, sio ati unakuja tu kama huyu Mluhya ambaye anatoka hapa. Mimi najua kwamba ni tumbo yake ilimpeleka kule. Huyu mtu ni mtu ako na shida mingi sana. Na mimi nashukuru kwa sababu hata saa hii sasa ameonekana sasa ananunua tunguo pole pole sasa. Saa hii ameanza sasa kununua tunguo kuonekana mtu sasa. Alikuwa hana mbele wala nyuma. Kwa hivyo ndugu yangu, kama ulienda kule kutafuta riziki yako, tumbe ndio ilikupeleka kule, vile muda wa tumbe ilimpeleka kule na Wetangula, hebu uende tu pole pole. Mimi sina shida na wewe, lakini ujue kwamba hatuna president hii Kenya. Kama tungekuwa na president hii Kenya, kwanza sisi Wajaluo, sisi Waluhya ambaye ni wazee na Waluhya kwa jumla, sioni chochote chenye Ruto amefanya. Hata muda akiwa kule, unasikia wengine wanasema kwamba ati Waluhya tuko kwa serikali. Mko kwa serikali gani? Kuna Kuna wakati niona hata Mudavadi anapeleka Ruto kule ati wanaenda kuzindua maji. Maji Western, surely kabisa. Mudavadi anapeleka Ruto Vihiga kwenda kuzindua maji. Sisi tumeuliza maji, sisi ni Wakamba. Ukienda Ukambani huko ndio wanahitaji maji. Sisi hatuhitaji maji. Sisi hatuna uwezo na maji. Sisi tunataka viwanda ifufuliwe. Ukienda kama ni Webuye kule ifufuliwe, vijana wapate kazi. Hiyo ndio vitu ambavyo tunataka. Basi nikimalizia, ngoja kwanza, wewe utaongea kesho. Nikimalizia, nataka kusema kwamba Wakenya wote saa hii inafaa mchenuke. Saa hii inafaa mchenuke, mtoke kwa ujinga. Imefika wakati ambapo sisi wote nafaa tutoke kwa barabara. Tukatae. Kama president sio mzuri, tuseme tu ya kwamba huyu mtu hana idea na Wakenya. Tujitokeze wote. Mtu ambaye tuna support, tukisupport huyo mtu ndio ataokolea maisha yetu. Si ati mnachagua mtu, mkichagua mtu ukifika kule huyo mtu sasa anaibiwa, mnaletea mtu mwingine. Huyo ambaye mnaletewa anafanya vile anataka kwa sababu anajua kwamba hakuna siku mmemchagua. Asanteni.